Hivi kwamba machiefs wanauawa, wazee, kina mama, na hata zaidi ya yote abduction ya mzee mmoja anaitwa Lonkoloni, ati kwa sababu ng'ombe ilipotea tu na kuingia kwa Wasamburu, ati mzee mmoja ambaye hana akili timamu alipelekwa kama mateka, na alienda kuteswa na alienda kuwekwa ushirikina mingi, na aliletwa saa hizi wakati hiyo ng'ombe ilipatikana.
Na wanachukua mafugo zetu. Kama huyu mzee anaitwa Haron Lesirma, ni mara ya pili saa hii ng'ombe yake kuibiwa na kukata stima. Jana ng'ombe 8 ile ilijaribu kupelekwa na wakafunja wakakata stima mara nne. Wakajaribu kupitisha ng'ombe kwa hiyo shimo, ng'ombe ikakataa kupita kwa hiyo shimo. Sasa wakaenda hivyo tu hawajapeleka. Lakini hata ingawa namna hiyo ni mazoea, ni kitu ambayo yamekuwa sasa, kwa sababu mimi ni jirani ya hiyo shamba, niko na shamba yangu na niko na title, na hakuna wakati sasa tutarudi kulima hapa kwa sababu ni tunapigwa na hao maadui na kuiba ng'ombe. Sasa nauliza serikali yetu, kwa nini hawezi kutulinda? Nauliza ya pili, sisi tunataka kulima saa hii. Sasa imekuwa wasiwasi, niko na shamba kulima, niko na mbegu, lakini njia ya kulima inakuwa ni ngumu kwa sababu mfuko inaenda, na ukijaribu kulima unapigwa risasi, na hii risasi wako na raia wenzetu, na serikali wanajua hiyo maneno inaendelea. Na tuko na serikali hapa ambayo wanajeshi wetu iko hapa, iko polisi, iko idara yote ya DC. Siku hizi hata tukipigwa hakuna wale
Za watu, na sisi hatuendi kuiba ng'ombe zao na hatuendi pia kwa ng'anyang'anya ng'ombe zao. Hakuna kitu ile sisi tunafaa, hatuwaui hawa watu ndio wanaua kila wakati. Sisi tunaomba serikali ya Ruto iangalie hiyo maneno kwa vizuri sana, kwa sababu wakati ya uchaguzi tulikuwa tumemchagua, na pia tunaona ati tuko ndani ya serikali sasa tukiwa Wasamburu, lakini ile niko ndani ya serikali anisaidii basi. Kila wakati tu mimi nauawa, kila wakati ng'ombe zinaenda, silimi shamba, watoto waendi shule, kila ndio kama Wakenya wale wengine. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Edgar Leparasho, mzee wa nyumba kumi kwa kijiji naitwa Lolkunono. Nimekuja hapa kwa mzee Aaron Lesirma. Jana kuna kitendo ambayo ilitokea hapa kwa Lesirma ambayo tunalaani kabisa. Hapa
Sema leo, sema leo, sema jana.
Haya, kwa majina mimi naitwa Edgar Leparasho. Nimekuja leo hapa kwa mzee Lesirma, Aaron Lesirma, kwa sababu leo kuna kitu ambaye kitendo ilitokea hapa kwa Pokot, walikuja kubomoa boma yake na kutaka kutoa ng'ombe, na hiyo laana tumekataa kabisa, kwa sababu sasa imekuwa kitu ambaye imekuwa mbaya zaidi. Kila wakati Wapokot wanafahamia maboma ya Wasamburu hapa, na hata sasa wametukosesha sasa mambo ya maendeleo, kwa sababu ukiangalia hiyo shamba ya huyo mzee.
Sema Pokot. Sema.